Basi asanteni sana, asanteni sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Asanteni sana kina Shuaboy Mnyama, Isa Kishinda. Asanteni sana ndugu yangu Honest kutoka Dar es Salaam aka Emani Paki Yao. Na huko duniani tunawatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zetu nyinyi Waislamu, mkawe basi watu wema siku zote, sio kipindi tu cha Ramadhani basi ndo mnakuwa wema. Lakini pia hata hivyo tumeangalia bado Mashariki ya Kati bado wamekubaliana kuto kukubaliana katika ya kwao. Wameona njia pekee ya wao basi ni kumalizana. Sasa Benjamin Netanyahu bado ameendelea kukaza uzi, na bado Benjamin Netanyahu ana mpango wa kutengeneza buffer zone, na barabara zinachimbwa katika maeneo tofauti tofauti ndani ya Gaza ili kutengeneza buffer zone. Buffer zone tumeshuhudia mataifa matatu tu duniani mpaka sasa ambayo yametengeneza buffer zone. Taifa la kwanza ambao tunalifahamu basi ni taifa la mtaalam Kim Jong Un, mzee wa kutetemesha, taifa dogo lakini linalomwogopesha Marekani. Nazungumzia Korea ya Kaskazini. Kiongozi huyu kidogo ambaye aliingia madarakani 2011 baada ya kifo cha baba yake aliyofariki kwa ugonjwa wa moyo. Aliingia madarakani akiwa na umri wa miaka 27. Tangia hapo watu walifikiri pengine atapoa, lakini mwisho siku amekuwa hapoi wala pia haboi, mwendo mdundo bora bosi kuliko mpambe. Hata hivyo tumeona huko basi pia kuna buffer zone ambayo itengenezwa miaka mingi sana. Buffer zone ya Korea Kaskazini ina ukubwa wa kilomita za mraba tuseme ama parallel 4. Ni moja mpaka ambao unalindwa zaidi duniani. Ni moja mpaka ambao una mitego mingi zaidi duniani. Ni moja mpaka ambao kukatiza pale ni shughuli. Yaani kukatiza ule mpaka ni shughuli. Tangu mpaka ule umewekwa ni mtu mmoja tu ndio aliyeweza kuvuka kutoka Korea Kaskazini kwenda Korea Kusini. Huyo alikuwa ni general, ndo alifanikiwa kuvuka mpaka wa Korea wenyewe waliwaza huyu mwamba alivukaje vukaje, kwa sababu ukivuka tu hatua tatu ngoma ishalipuka, ukivuka hatua tatu miguu huna, ukivuka hatua mbili kiuno huna. Yani kila unavyopiga hatua ni makombora, kila unapopiga hatua ni mabomu, kila unapopiga hatua yani huwezi kupona. Kama vile buffer zone ambayo ametengeneza Urusi baina yake yeye na Ukraine, ndio buffer zone nadhani kubwa, ina kama kilomita urefu 1000, kilomita 1000. Imetegwa kila aina ya mitego, mpaka dragon teeth zimetegwa pale, matrenches makubwa ya kufa mtu ambayo pia yana mitego yametegwa pale. Yani kila aina, kamera za kutosha, kila aina. Ndio maana hata upite na vifaru una bahati, hata upite kwa ndumba ujifanye wewe mwanga huna bahati, hata ukatizeje. Ni moja ya buffer zone kubwa zaidi katika historia ya mwanadamu ambayo Urusi basi ameitengeneza, kwa sababu duniani watu wanapenda vurugu, duniani watu wamechoka kuishi, duniani watu ni wabishi, ni wagumu, wanagugumia. Watu ni wagumu, wanagugumia. Sasa kifupi ni ndio upande wa Gaza, pia Myahudi wa michongo michongo Benjamin Netanyahu, ambaye ulimwengu wa Kiislamu unamtambua Benjamin Netanyahu kama ndio gaidi namba moja duniani, kwa sababu amepigiwa kelele na mashirika mbalimbali, amepigiwa kelele na Waisraeli wenzake, amepigiwa kelele na viongozi wenzake ndani ya Israeli, amepigiwa kelele na Umoja wa Kimataifa. Umoja wa Kimataifa wamekaa vikao vinne kama wachawi kumtaka Benjamin Netanyahu ubibi Aache tabia yake ya kishetani, aache uhuni wake, aache utapeli wake wa kuwanyanyasa na kusababisha matatizo makubwa kwa watu wa Gaza wasiokuwa na hatia. Mpaka sasa wamekufa watoto 12,000 tangu vita vianze tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023, na wakina mama umo umo. 80% ya Gaza imesambaratishwa mbaya mbovu. Watu zaidi ya 757,000 hawana chakula kabisa, wanategemea misaada kutoka nje. Hakuna miundombinu. Yaani sasa Benjamin Netanyahu ameshaigaragaza Gaza, ameshaichakaza Gaza, lakini wazee wa Gaza na wale wanaojiita chama cha Mungu, nazungumzia Hezbollah, hawachoki na hawatachoka na hawako tayari kuchoka na wakichoka wataendelea tena kwa baadaye, baada ya kupumzika. Wameendelea kuishambulia Israeli, wameendelea kuipiga Israeli kwenye mshono, wameendelea kuiadhibu Israeli wakidai kwamba lazima Israeli iache mara moja, iache mara moja upuzi wake, iache mara moja uhuni wake wa kushambulia na kuchukua maeneo ya Wapalestina, iache mara moja. Isipoacha basi kipigo na mashambulizi ni kama ada. Kipigo na mashambulizi ni kama dawa. Kipigo na mashambulizi basi yako pale pale. Na Myahudi ameendelea kujibu mapigo dhidi ya Hezbollah. Na taarifa zilizopita tulisikia Myahudi ametangaza kwamba huenda akaanzisha akapeleka jeshi la ardhini ndani ya Hezbollah ama ndani ya Lebanoni. Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye yeye amejidhatiti katika vitabu vyao ya kwamba Myahudi ni Israeli ni taifa la Mungu na Wayahudi ni wateule wa Mwenyezi Mungu. Na kwenye Biblia wametajwa kwamba watakao kwenda mbinguni wa kwanza kabisa basi ni kutoka kwenye makabila 12 ya Wayahudi. Biblia nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho inazungumzia juu ya Wayahudi tu, wateule, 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 wateule. Myahudi amefanikiwa kupitia dini duniani kuushawishi ulimwengu ya kwamba wao ndo special, wao ndo bora kuliko watu wengine. Kwa hiyo watu wengine wote ni takataka. Myahudi amefanikiwa kufanya hivyo. Lakini kifupi, katika kauli ambayo alizungumza Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, katika hotuba yake ambayo ametoa mapema wiki chache zilizopita, alisema kwamba binadamu wote tuko sawa. Hakuna binadamu ambaye yuko juu zaidi ya mwingine. Hakuna binadamu ambaye ana mamlaka ya kunyanyasa ama kutesa ama kuua ama kupora watu wengine. Binadamu wote kulingana na asili yetu basi tuko sawa. Tofauti na rangi zetu, mweusi, mwekundu, mzungu, muhindi, mchina, wote tuko sawa. Kauli hiyo kuzungumza pia mwamba mmoja Thomas Jefferson, rais wa tatu kama sikusema wa Marekani, alizungumza ya kwake pia kwamba we are born equal. Naturally we are born equal. Hata hivyo Myahudi amekataa hilo kwamba wao hawako sawa na watu wengine, wao ndio bora kuliko watu wengine, wengine ni takataka, ndio maana wanaweza wakafanya wanavyotaka wao. Kwa bahati mbaya sana, kwa bahati nzuri sana, wao ndio wanaomiliki mali, wao ndio wanaomiliki viwanda vya silaha, wao ndio wanaomiliki benki nyingi duniani, wao ndio wafadhili wakubwa wa demokrasia, ndio wafadhili wakubwa wa vyama vya kisiasa nchini Marekani, ndio wanaomiliki ardhi sehemu nyingi duniani Wayahudi, ndio wanaomiliki teknolojia. Kwa hiyo kifupi ni kwamba hao ni special kuliko watu wengine, kwa hawezi kukubali kupunguza makali, wataendelea hivyo hivyo na kazi wanaoifanya kuhakikisha kwamba dunia inawaheshimu hata kwa mbinde, inawaheshimu hata kwa lazima. Kwa sababu kifupi ni kwamba walisema siku moja ya kwamba wataiadhibu Gaza, watawaadhibu Hamasi, watatembeza kichapo mpaka pale ambapo basi dunia itajifunza jambo na asija akatokea mtu yoyote yule ambaye akaichezea Israeli kama walivyoichezea Hamasi. Kifupi ni kisasi ndicho kinachopiganiwa pale, kisasi juu ya kisasi na kuongeza maeneo. Israeli hawatambui uwepo wa Palestina mpaka sasa, na wamesema hawataitambua Palestina kamwe, na hawaheshimu pia hata mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wao wanaendelea kutembeza kichapo na kushambulia Gaza.
Ila wanaheshimu watu wote ambao watahudhuria kwenda kuswali ama kufanya ibada katika msikiti wa Al-Aqsa, lakini hawatasimama kushambulia ama kupigana na Hamas. Mwendo ni mdundo, mambo ni magumu, na bado vita vinaendelea huko Mashariki ya Kati, vita vinaendelea huko Mashariki mwa Kongo, vita vinaendelea huko Mashariki mwa Ulaya. Hakuna kikao chochote ambacho wamekaa wakubwa wa dunia ili kusitisha vita, hakuna. Zaidi ya hapo ni maumivu na majonzi. Basi asanteni sana ndugu zangu.